Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. As we know that Christian and Muslim both believe in Jesus, love him and honor him. They are, however, divided over the question of his divinity. The difference can be resolved. The difference can be resolved if we refer the question to both the Bible and the Quran. The whole Muslim world has already accepted Jesus without testimony of any biblical prophecy. We Muslims have accepted the de facto Jesus on the authority of Muhammad alone. In spite of effort of Christian Church to block out the life and the message of Barnabas, the message of Barnabas has survived. How can it be locked out when his name and activities have been enshrined, although partial, in the whole Bible? Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale kabla yetu. Ndugu zangu, leo na mada maalum kama ilivyotangulia kipande cha awali kwamba nilikuwa nawaandaa kwa ajili ya watu waweze kusoma. Na leo kuna vitu utavisoma huenda hujawahi kuvisikia. Sasa hii mada naitoa kwa sababu nimetanguliza tangazo la awali kwamba tunajipanga kwa ajili ya kupata elimu. Kuna ndugu zetu katika Adamu akiwemo Simaulanga pamoja na wenzie akiwemo Danieli, wahubiri hawa wa Kristo. Simaulanga alitoa mada akasema Isa anajaribu kuwatahadharisha waumini wa Kikristo kwamba wajue kwamba Isa sio Yesu, kwamba Isa aliyetajwa ndani ya Qur'ani sio Yesu wanaomwamini wao. Lakini kingine akasema Mungu wanaoabudiwa na Waislamu sio Mungu anayeabudiwa na Wakristo. Hiyo ni kweli kabisa. Ila Mungu aliyetuumba sisi ndio aliyowaumba Wakristo. Isipokuwa kuabudu, watu wanaweza kaabudu tofauti. Kuna watu wanaabudu ndama, kuna watu wanaabudu mtu. Mfano kama wao wengine wanaamini Yesu ni Mungu, wanamwabudu Yesu. Kwa hiyo kweli kwa tofauti tunaweza tukatofautiana. Na ndio maana nikasema Christian and Muslim both believe in Jesus, love him and honor him. They are, however, divided over the question of his divinity. This difference can be resolved if we refer the question to both the Bible and the Quran. Waislamu na Wakristo wote kwa pamoja tunamwamini Yesu, tunampenda, tunamheshimu, lakini Waislamu tumegawanyika. Yani tofauti yetu sasa na Wakristo, kati ya Waislamu na Wakristo, kwamba tumetofautiana katika maswali yanayohusiana na uungu. Yani pale hapo tunaachana. Lakini tatizo hili ama shida hii inaweza ikatatuliwa kama tutaingia katika maandiko baina ya Qur'ani na Biblia. Tutakapoingia kwenye vitabu hivyo, problem yote itaondoka. Sasa sisi kama Waislamu nasema the whole Muslim world has already accepted Jesus without testimony of any biblical prophecy. Kwamba Waislamu wa ulimwengu mzima, anasema Waislamu wa ulimwengu mzima tumemkubali Yesu. Waislamu wa ulimwengu mzima tumemkubali Yesu, tunamwamini bila hata sababu za kuletewa labda maandiko ya utabiri wa Yesu kwamba Bible inasema Yesu yuko hivi, huyo ndio Isa huyo. Kwa hiyo sisi hata kama hatujaletewa ushahidi wa kwamba Isa huyu kwenye Biblia, huyu aliyetajwa Yesu huyu, yani Wakristo hatushawishi tumwamini Yesu kwa sababu ya maandiko hizo utabiri. Hiyo ni kwamba sisi wanasema sisi kama Waislamu tumemwamini Nabii Isa kupitia mwongozo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The whole Muslim world has already accepted Jesus without a testimony of any biblical prophecy. We Muslims have accepted the de facto Jesus on the authority of Muhammad is alone. Kwa hiyo sisi tunamkubali Yesu si kwa sababu ya maandiko ama kushawishiwa na Wakristo, hata kama wasipotushawishi, hata kama vingekuwa vitabu vya Biblia hakuna, sisi tunamwamini Nabii Isa hata kama wao wamkatae, sisi tunamwamini kwa sababu tumepewa mafundisho haya, ukweli wa unabii wake kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yaani bila hata kupita huko kwa nabii fulani, nabii fulani, sisi tunaamini. We accepted Jesus without testimony of any biblical prophecy. We Muslim have accepted the de facto Jesus on the authority of Muhammad alone. Kwa hiyo sisi tunamwamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam ndiyo Yesu, si kwa sababu mpaka Wakristo wamkubali, si kwa sababu mpaka watupe maandiko kwamba Biblia inasema hivi, utabiri wake ulikuwa hivi, ndio tukubali. Hiyo wala hatuna sababu hiyo. Sisi tunaamini na tunakubali kupitia authority of Muhammad alone. Kwa hiyo Mtume swalla salama mafundisho aliyotufundisha sisi hatuna sababu kwamba lazima eti tutafute kitabu kituridhishe ndio tukubali kwamba Isa ndio Yesu. Hapana, sisi tunakubali kwamba Nabii Isa aliyetajwa ndio Yesu, hata kama bila ushawishi akakataliwe na wasiokuwa Waislamu, lakini bado sisi ukweli utabaki pale pale na ndio imani yetu. Sasa nianze mada rasmi, nianze hatua hii, nianze mada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, anamwambia Mtume swalla salama, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idhkur fi kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume swalla salama, and he relate in the book the story of Mary, Mariam. Yani Mtume swalla salama anapewa amri, mention the story of Mariam in the book. Kwa hiyo Mtume swalla salama anapewa amri kwamba mtaje, ilete habari historia ya Mariam katika kitabu hiki ambacho ni Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani, Mtume swalla salama amepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutufundisha baadhi ya mambo. Sasa leo ni mada maalum kwamba je, Isa sio Yesu? Na watu wajue ukweli kupitia maandiko. Sasa wakati Qur'ani inasema namtaje Mariam ndani ya kitabu hiki, alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pambali mashariki mwa msikiti. Naona Mwenyezi Mungu anatupa taarifa hizi. Mtume swalla salama yeye hakumuona Nabii Isa, lakini ujumbe unaletwa na Mwenyezi Mungu, anakumbusha historia ya Nabii Isa. Kwa hiyo inaanza historia kwa mama yake, na zipo aya inaanza kwa babu yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari hizi kwamba Mariam atajwe ndani ya kitabu cha Qur'ani. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pambali mashariki ya msikiti. Mwenyezi Mungu anasema tukampeleka mhuisha sharia yetu, yani malaika Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu iliyo kamili. Qalat, Mariam akasema, inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, mimi najikinga kwa Mola mwingi wa rehema, na kama unamwogopa Mwenyezi Mungu basi ondoka. Qala, akasema, malaika akasema, akamwambia Mariam. Mariamu anajibiwa na malaika na kuambia kwamba hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ili yani sababu ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hiyo ujumbe huo ameubeba, katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kupelekewa ama kubashiriwa namna ya kumpata mtoto. Sasa Mariam aliposikia maneno yale, kwanza alifadhaika kumuona anakuja mtu mwanamume. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Mariam alikuwa ni mwanamke mtakatifu, na ndio maana alivyoona sura ya kiume akajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hofu, lakini hakujua kwamba huyu anayekuja hapo ni malaika ama mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametumwa special kwake kwa ajili ya kumletea habari njema ama kumbashiria namna atakavyopata mtoto. Sasa Mariam anapewa taarifa kwamba atapata mtoto. Mariam akasema, qalat anna yakunu li ghulam, nawezaje mimi kumpata mtoto?
Walam yamsasni bashar walam akbaghia, kwa maana hajanigusa mwanaume kwa njia ya halali wala ya haramu, na mimi si mwanamke mwenye kuzini. Kwa hiyo hapa tunaona namna gani Qur'ani ilivyomsafisha na kumtakasa mama yake Isa ama mama yake Yesu. Kwa hiyo malaika akamwambia kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako anasema haya ni sahali kwangu, ili tumfanye muujiza kwa watu na rehema itokao kwetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta maneno haya ndani ya Qur'ani kuelezea historia ya Mariam ambao ndio umekuja uzao wa Nabii Isa ama Bwana Yesu, rehema na Mungu za Mungu ziwe juu yake. Kwa hiyo tukija ndani ya Biblia, kisoma katika kitabu cha Luka 1:26 kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira aliyokuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Sasa hapa tumeambiwa kwamba Mariam ameposwa, lakini cha ajabu kilichopo hapa hatujapewa historia sababu gani ya Yusufu kumuoa Mariam. Sasa leo tutaifahamu. Sasa tukisoma katika Biblia ya kawaida, tukiacha hii ya Barnaba, hii leo nataka muone vitu vipi ambavyo vimo humu, ni kwamba tunakuta kwamba Mariam aliyotajwa ni kwamba alipelekewa mjumbe ambaye ni malaika Jibril, ambaye huku ndani ya Biblia ameitwa Gabrieli. Kwa hiyo tunakuta ujumbe huko sawa hapa. Hapo Yesu hajaja bado hapa. Lakini cha ajabu ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1, generation ya Nabii Isa ama Bwana Yesu, utakuta hapa kuna uongo umetengenezwa hapa. Kuna uongo umetengenezwa na nataka niuweke wazi ili watu wajue kwamba Mzee Simbaulanga, historia unaotaka kuwadanganya watu ni historia ya uongo. Na huwezi ukamtenganisha Nabii Isa na Yesu. Huwezi kumtenganisha. Yaani sawa sawa leo useme kasafa sio muhogo, watu watakucheka. Sasa ni kwamba sasa kitu ambacho nataka kwanza naweka kama angalizo na pia natoa challenge kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wa Kristo, hasa Mzee Simbaulanga na wenzio kina Danieli na kina Chaka wa Musa. Kwanza kitu ambacho leo nataka watu wakitambue ni kwamba ukisoma maandiko ya Mathayo 1:1 mpaka 16 pale utaona historia iliyoanza kuandikwa kuanzia aya ya kwanza ni maneno ambayo sio sahihi, ni maneno ya uongo. Kwa nini maneno ya uongo? Inasema hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Zera na Peresi kwa Tamari. Unaona? Sasa ukiangalia hii historia mpaka ukifika aya ya 16, hii historia ni historia ya Yusufu. Sasa labda tukubaliane kwamba huyu Yusufu, kama huu utakuwa ni ukoo wa Yesu, tukubaliane kwamba Yusufu ni baba yake wa kumzaa Yesu. Ina maana kwamba Nabii Yesu hakuzaliwa na mwanamke bikira ambaye ni Mariam. Kwa utakuwa hapa huu ni uongo. Kwa tukikubaliana kwamba Yesu amezaliwa kupitia baba ambaye ni Yusufu, basi historia ya hapa itakuwa ni ya kweli. Lakini kama ni kweli kwamba Mariam alipata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yani kwa uwezo wa Mungu, ina maana historia hii iliyoandikwa kuanzia aya ya kwanza mpaka 16, historia hii ni ya uongo. Na kama si ya uongo, tukubaliane ni kweli huyu Yusufu ni baba yake Yesu wa kumzaa. Kwa hiyo huu ni uongo wa kwanza. Kwa hiyo Mzee Simbaulanga kutaka kuikosoa Qur'ani ikatae na kuleta maelezo ya ujanja ujanja kwamba Nabii Isa sio Yesu, hebu jitafakari kwanza na acha kuwapoteza watu. Sasa kwanza mimi nitaanza leo na historia kwa sababu mmezoea kusoma tu kwenye Biblia ya kawaida. Sasa leo nakuja na Injili ya Barnaba hii hapa. Kama tulivyosema kwamba pamoja na jitihada mbalimbali za makanisa ya Kikristo kuweza kuificha na kuipoteza historia na ujumbe, yani message ya Barnaba, ujumbe wa Barnaba, lakini bado umesalimika kwa sababu hapa upo. Kwa hiyo pamoja na hayo unasema kwamba pamoja na hayo kwamba ukitaka kuipoteza historia, hali ya kuwa huyu Barnaba ndani ya Biblia ametajwa japo kwa uchache, lakini ndani ya Biblia ametajwa. Sasa utawezaje kuipoteza historia yake? Sasa leo nitakuja na tangazo kwanza, the annunciation. Tangazo. The Virgin was affrighted at the appearance of the angel. Sasa hapa nimefupisha kidogo. Ukisoma kichwa cha habari hapa ni ukurasa wa kwanza. Soma kichwa cha habari hapa.
Kinasema juu, anasema in this first chapter is contained the annunciation of the angel Gabriel to the Virgin Mary concerning the birth of Jesus. Kwa hiyo tunaambiwa hapa kwamba in this first chapter, yani huu ukurasa wa kwanza huu, is contained the annunciation of the angel Gabriel to the Virgin Mary, kwamba huu ukurasa wa kwanza umekusanya tangazo ya malaika Gabrieli au Jibrili kwenda kwa Bikira Maria ama Mary, Mariam, Bikira Mariamu kuhusiana na uzao wa Yesu. Narudia kichwa cha habari, wenye kufuatilia wafuatilie. Nasema in this first chapter is contained the annunciation of the angel Gabriel to the Virgin Mary concerning the birth of Jesus. Kwa hiyo hapa kwanza tunaambiwa ukurasa huu wa kwanza unaelezea tangazo la malaika Gabrieli aliyeenda kupeleka ujumbe kuhusiana na uzao wa Yesu. Kwa ujumbe huu ulienda kwa Bikira Mariamu. Naruka kidogo hapa nifupishe, sitaki kuweka maneno mengi sana kulingana na mada isiwe ndefu sana. Nasema the annunciation, sasa tangazo lenyewe. Nasema the virgin was afraid. The virgin was afraid at the appearance of the angel, but the angel comforted her saying. Anasema huyu Bikira Mariam alijiwa na shaka, hofu, aliogopa at the appearance of the angel. Kwa kama tulivyoona kule ndani ya Qur'ani kwamba wakati malaika Jibrili anakuja kwa sura ya mwanadamu, na hapa ni hivyo hivyo. Anasema but the angel comforted her saying, lakini yule malaika Gabrieli alimfariji kwa kusema, fear not, usiogope Mary, for thou hast found favor with God, kwamba umepata neema kwa Mungu, who has chosen thee to be mother of the prophet, kwamba aliyekuchagua wewe uwe mama wa mtume, whom he will send, kwamba ambaye atamtuma to the people of Israel. Kwanza atatumwa kwa watu wa Israeli. Kwa hiyo tunaona tangazo la kuzaliwa kwa Yesu na tangazo la malaika kutoka kwa Mungu, anatangazwa Yesu atazaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli. In order that they may walk in his laws with truth of heart, kwamba ili waweze kutembea na sheria ya Mungu kwa moyo safi, yani moyo wa kweli. Kwa hiyo wawe katika sheria ya Mungu. The virgin answered, kwamba bikira akajibu, huyu ni Mariam. Now how shall I, huyu ni Mariam Najim anasema, how shall I bring forth sons seeing I know not a man, nawezaje mimi kupata watoto hali ya kuwa hakuna simjui mwanamume. Anna yakunu li ghulam walam yamsasni basharun walam akbaghia. Haya maneno pia yamezungumzwa ndani ya Qur'an. Hii ni kuonyesha kwamba Nabii Isa ndio Yesu. The angel answered, O Mary, kwamba malaika akamjibu, ewe Mariam, God whom made man without a man is able to generate in thee man without a man. Akaambiwa hapa Mariam kwamba Mwenyezi Mungu mwenye uwezo ambaye amemuumba mtu pasina mtu ana uwezo wa kuzalisha mtu pasina mtu. Haya ni maneno anaambiwa Mariam na malaika. Because with him nothing is impossible, kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Mary answered, Mariam akajibu, I know that God is almighty. Nafahamu, Mariam anasema nafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza. Therefore his will be done, kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. The angel answered, now be conceived in thee the prophet whom thou shalt name Jesus, kwamba nawe utachukua mimba na kumzaa mtoto na jina lake utamuita Yesu. And thou shalt keep him from wine and from strong drink, kwamba yeye, yani hapa tunaambiwa sifa ya Bwana Yesu kwamba yeye Atajiepusha na mvinyo na vinywaji, yani ulevi, and from every unclean meat, pia hata kula, yani atajiepusha sana na wanyama wachafu, yani wale wanyama najisi. Sasa ukiitazama hii historia utagundua wazi kwamba historia iliyotajwa ndani ya Qur'an ndiyo historia pia iliyotajwa katika Injili ya Barnaba. Lakini tumeona pale historia katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza aya ile ya kwanza mpaka 16, tunakuta historia ni ya uongo kwa sababu ni historia ya Yusufu. Hii ni historia ya nani? Ya Yusufu. Na kama historia ya Yusufu, vipi iwe uzao wa Bwana Yesu? Vipi uwe uzao ama ukoo wa Bwana Yesu? Sasa tuje kidogo hapa chini. Ukisoma hapa chini anasema kuna kichwa cha habari hiyo hapa ni ukurasa wa pili. Anasema the warning of the angel Gabriel given to Joseph concerning the conception of the Virgin Mary. Sasa hapa tunakuja katika kipengele kingine. Na ndio maana nimesema kwamba pamoja na jitihada za makanisa ya Kikristo kuficha historia ya maisha na ujumbe wa Mtume Barnaba, yani katika wale mitume 12, yani wanafunzi wa Bwana Yesu wale 12, lakini bado imeweza, Mwenyezi Mungu ameilinda, imeweza kuokoka, imepatikana, na ndio hii tunaisoma. Sasa kipengele ambacho leo nataka kuwaambia watu kwamba kwa nini Mariam amekutana na Yusufu, sababu ni nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemleta Nabii Isa kupitia Mariam pasina mume, pasina mume. Kwa hiyo sababu gani ilikuwa Mariam wakutane na Yusufu? Leo nataka kuiweka wazi, ambapo ukisoma Biblia ya kawaida huwezi kuipata. Wanasema the warning of the angel Gabriel given to Joseph concerning the conception of the Virgin Mary, kwamba tangazo anasema maonyo ya malaika Gabrieli kwenda kwa Yusufu kwa habari ya kupatikana mimba ya Bwana Yesu. Kwa hiyo malaika pia, ukisoma Biblia ya kawaida pia Yusufu tunaambiwa ukisoma Yusufu, yani Mathayo ile 1:18 kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu sio aliposwa na mtu mmoja wa mbali ya Daudi, lakini alivyomuona na mimba akaamuru kumwacha kwa siri. Sasa hapa kwamba alipelekewa malaika, na hapa inaonyesha hivyo, lakini kuna kitu hapa kimeongezeka. Kwa hiyo tunakuja sasa katika maonyo ya malaika Gabrieli kwenda kwa Yusufu. Anasema Mary having known the will of God, kwamba Mariamu tayari alikuwa anajua mapenzi ya Mungu, fearing the people lest they should take offense at her being great with child, kwamba Mariamu alikuwa anajua kwa mapenzi ya Mungu, lakini akawa na hofu kwamba kama itaonekana mimba itakuwa, kwa sababu hapo hana mume, kwamba watu watachukizwa na tendo la Mariamu kupata mimba hali ya kuwa hajaolewa. Anasema and should stone her as guilty of fornication, kwamba watampa adhabu kwa makosa ya uzinifu, watampiga mawe. Maana anasema and should stone her, kwamba watampiga mawe as guilty of fornication, kwamba watampiga kwa kosa la uzinifu, kwa maana amepata mtoto pasina kuolewa, nje ya ndoa. Anasema choose a companion, akamchagua miongoni mwa watu, a companion yani mwenza, of her own lineage, akamchagua miongoni mwa watu wa ukoo wake. Sasa hii Injili ya Barnaba ndiyo inatuonyesha kwamba Yusufu alikuwa ukoo wa Mariamu. Sikilizeni vizuri hapo. Ukienda Bible ya kawaida, ili uonyeshe kwamba hiyo hiyo ambayo mnaikumbatia mnaamini ndio sahihi, hii mkaificha. Sasa hii mlioificha, hii ndio inaonyesha kwamba Yusufu alikuwa ukoo wa Mariamu. Narudia hapa, anasema choose a companion of her own lineage, a man by name called Joseph. Kwa hiyo akamchagua miongoni mwa watu, yani mwenza miongoni mwa watu wa ukoo wake. Kwa hiyo Injili ya Barnaba ndio inatuambia kwamba Yusufu na Mariamu walikuwa ni ukoo mmoja. Kwa hiyo hii Biblia mnaoing'ang'ania kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim, tunakuta ukoo ni wa Yusufu, lakini haisemi kwamba huyu Yusufu na Mariamu walikuwa ukoo mmoja. Habari hiyo hakuna, habari hiyo hakuna kabisa, hakuna. Sasa ili muikatae hii, mkubaliane na ukweli uliosemwa hapa kwamba Yusufu alikuwa ni ukoo wa Daudi na huyo Mariamu alikuwa pia ni ukoo wa Daudi, kwa sababu Yusufu aliyetajwa hapa ni ukoo wa Daudi, lakini tunaambiwa hapa Mariamu alimchagua mwenza ambaye ni mzee Yusufu kwa sababu alikuwa pia katika ukoo wake. Kwa hiyo kama mtaikataa, mkubali kule kwamba Yusufu ndio aliyemzaa Yesu kwa kukutana na Mariam, mkubali kupitia kule, kwa sababu ukoo uliotajwa kule kwenye Biblia kawaida ni ukoo wa Yusufu, si wa Mariamu. Kwa hiyo sasa mtaanza kupingana na ukweli, lakini ukweli utabaki kama ulivyo kwamba sisi Waislamu ndio tunamjua vizuri Yesu kuliko Mkristo wa namna yoyote, awe kiongozi, awe muumini, awe wa kawaida. Kinyume cha hivyo, ukubaliane na imani ya Waislamu pamoja na elimu tunaoitoa kwenu, ili mjue kwamba Biblia ambayo mnaikumbatia na kuikubali haielezi historia ya kweli ya Bwana Yesu. Kwa hiyo mzee Simbaulanga, una kazi ya kukataa, aidha ukubaliane na mimi. Ukubaliane na mimi kwamba Yusufu alikuwa ni ukoo wa Mariam, na ukatae kule ulikokuwa unataka kupotosha ukweli kwamba Isa siyo Yesu, ukawa unamkataa na kuwafundisha watu wamkatae Isa siyo Yesu. Sasa hapa mimi ninachotaka hapa na kuingiza kisomi. Hapa tunaenda kipoint, ndio maana mimi nasema vitabu vya hoja na vitabu vingi kuliko mhadhiri yoyote Tanzania. Kwa hiyo naweza kila nitakacholeta kitabu ni kipya kwenu, lakini kihoja ni kwamba elezo lililoelezwa na Biblia ile Mathayo 1:1 na maelezo yaliyoelezwa na Injili ya Barnaba, Injili ya Barnaba imenyoosha maelezo. Na ndio maana huu utakuta historia mpaka itakuja kuthibitika kwamba Nabii Isa hakufa, yani Yesu hakufa kwa mujibu wa Injili, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Injili ya Barnaba ambao ni Injili ya mwanafunzi wa Yesu, yani maneno ya Yesu kupitia mwanafunzi wake Barnaba. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema nataka watu wasome. Sasa tumeamua kufundisha. Twende. Anasema choose a companion for, anasema choose a companion of her own lineage, kwamba akamchagua miongoni mwa watu, yani akachagua mwenza miongoni mwa watu wa ukoo wake, yani ukoo wake. Anasema a man by name called Joseph, kwamba mtu ambaye kwa jina anaitwa Yusufu. A blameless, kwanza alikuwa ni mtu mwema, sio wa kulaumiwa. A blameless life, blameless life, kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema. For he as a righteous man, kwamba yeye alikuwa ni mtu mtakatifu, mcha Mungu, feared God, mcha Mungu, and served him with fasting and prayers, kwamba alikuwa akidumu na kufunga pamoja na ibada za swala, alikuwa akiswali. Living by the work of his hands, kwamba alikuwa akiishi kwa kazi za mikono yake. For he was a carpenter, kwamba yeye alikuwa ni fundi seremala. Hii ndio historia ya kweli ya Bwana Yesu. Kwa hiyo Simbaulanga, wewe na watu wako, acheni kuwababaisha watu, kuwadanganya watu. Hapa ndo tunaamua kufundisha watu wajue. Angalizo langu kwenu, Injili ya Barnaba ndiyo imeweza kuweka wazi kwamba Mariam baada ya kuona kwamba itakavyokuwa mimba ikionekana hali ya kuwa hajaolewa, kwa hofu yake akaamini kwamba kwa sababu eneo lile lilikuwa linatumika sheria za Torati kwamba mwanamke akikutwa ana mimba hali ya kuwa hajaolewa, maana yake apigwe mawe hadi kufa. Mariamu akahofu kwamba kama itafikia hatua mimba itakuwa, watu wataiona, watu watachukizwa na watampa adhabu ya kumpiga kwa mawe kama adhabu ya mzinifu. Kwa hiyo Injili ya Barnaba inatuweka wazi. Baada ya kuiona hiyo hofu, akachagua miongoni mwa watu wa ukoo wake. He chose a companion from her lineage, a man who called Joseph. Akamchagua mtu, Yani mwenza katika ukoo wake. Kwa hiyo hapa msisitizo angalizo langu kwamba kwa mujibu wa Injili ya Barnaba, huyu Yusufu alikuwa ni ukoo ule ule wa Mariam, lakini Biblia yenu hiyo mnayoikubali haisemi hivyo. Ukisoma Mwanzo 1:1 nasisitiza mpaka 16 ni ukoo wa Yusufu, na ndio maana Yusufu kaambiwa ni ambari ya Daudi. Kwa hiyo Mariamu historia yake ndani ya Biblia ambayo mnaikubali hiyo, hakuna historia ya kweli. Historia hiyo tunaweza tukapiga X, sio historia ya kweli. Kwa hiyo mzee Simbaulanga, huwezi ukakamisha ukweli, huwezi ukakanusha kwamba eti Isa sio Yesu, hali ya kuwa vigezo na masharti hujavifuata. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kama tutakubaliana kitabu cha Mathayo 1:1, kitabu cha Mathayo kwamba ndio kimeanza na historia ya Yesu, generation ya Yesu, tukubaliane kwamba Yesu amezaliwa na Yusufu, kwa maana ya Mariamu aliingiliwa na Yusufu ndio ikapatikana mimba. La, kama tutakataa, tukubaliane na Injili ya Barnaba ndio iliyosema kwamba Mariamu alikuwa ni ukoo wa Yusufu na Yusufu ni ukoo wa Daudi. Hapo ndio tutakubaliana ukweli. Kwa hiyo kama mnaikataa, lakini mkubaliane na ukweli uliopo humo. Haya ndio masharti ambayo nayaweka na angalizo. Lakini vitu ambavyo tumeweza kugundua leo, tumegundua kwamba Biblia ambayo wewe Simbaulanga umeitumia kukanusha maneno ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu anasema wa idhkur fi kitabi Maryama idh tabadhati min ahliha makanan sharqia, kwamba namtaje Mariam ndani ya kitabu hiki alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pambali mashariki ya msikiti, tukampeleka muhisha sharia yetu Malaika Jibril akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Qalat, akasema Maryam, inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, hakika mimi najikinga kwa Mola mwingi wa rehema, kama unamwogopa Mwenyezi Mungu, Mola Mwenyezi Mungu ondoka. Qala, akasema huyu malaika tunaambiwa akasema kwamba hakika mimi ni mjumbe wa Mola, ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hiyo wakati Maryam anaambiwa maneno haya akasema anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam akbaghia qala kadhalik qala rabbuki huwa alayya hainun wanaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Hayo ndio maneno yaliyothibiti ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kitu ambacho leo nataka mkijue, tumeona kwamba Qur'ani ilichoeleza ndio usahihi na Injili ya Barnaba ndio imekuja kuweka sawa, lakini Injili ama Bible mnayoitumia nyinyi hii imepopotosha ukweli. Kwa hiyo kwa maelezo yako wewe Simbaulanga kwamba Isa sio Yesu hayana mashiko, kwa sababu historia yenyewe imeanza na uongo, na uongo umeanza kabisa mwanzo wa Injili. Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana Ibrahim, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Zera na Peresi kwa Tamari, na Peresi akamzaa Abinadabu, si Abinadabu si na nani. Ukienda mpaka aya ya 16 anayezungumziwa hapo, huo ni ukoo wa Yusufu. Kwa hiyo ukweli uko hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba Qur'an inasema Mariam alienda mahali pambali ya mashariki ya msikiti. Ukisoma Biblia ukisoma kitabu cha Mathayo 2, tunakuta pia hata wale mamajusi waliona nyota ikiwatangulia mashariki. Kwa hiyo tunaonyeshwa wazi kwamba Yesu alikuwa mashariki mwa msikiti wakati anazaliwa, na Qur'ani inathibitisha hilo mashariki. Kwa hiyo unaweza kutofautisha vipi? Bado hatujaja kwa Yesu mwenyewe na ujumbe wake. Huu ni ukweli ambao tumeanza nao na mada itaendelea na tutaenda mpaka mwisho. Tutaangalia ni kweli Nabii Isa au Bwana Yesu alisulubiwa msalabani, na tutapita humu pia, humu tutapita na tutaelezea kwa mujibu wa Qur'an. Na ndio maana ukisoma Biblia ya kawaida mna mashaka matupu, lakini pia tutaweza kueleza kisayansi na tutawaonyesha wazi. Mimi nimeamua sasa niamue kufundisha watu wajue. Kwa hiyo ubakie ukweli kama ulivyo, ukatae wewe mwenyewe tu. Kukataa hatukulazimishi kukubali. La ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hiyo nimeamua sasa tuanze kufundishana na watu wajue. Kwa hiyo ukweli utabaki kama ulivyo na uongo utajitenga tu. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaanza mada hizi na tutaendelea na mada hizi mpaka tutaenda kuthibitisha kwamba Isa ama Yesu hakufa msalabani kwa mujibu wa vitabu, na tutaenda pia kwa mujibu wa sayansi.
Tutaenda pia kwa vigezo hivyo na tutaonyesha wazi na watu watashuhudia kwamba Nabii Isa hata sayansi inakataa. Inakataaje? Subiri, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Daawa Online TV. Na pia tunaomba Waislamu wenye uwezo, tunahitaji vifaa vya kufanyia kazi ya dawa, tunahitaji laptop, tunahitaji mataa kwa ajili tunashindwa kurekodi kwa sababu muda mwingine ni usiku. Tunahitaji mataa, tunahitaji vifaa kwa ajili ya kuzalishia video hizi, kwa ajili ya kutengenezea na mambo mbalimbali, vifaa ambavyo vinahusiana na mambo haya ya editing. Kwa hiyo naomba Waislamu wale ambao wana uwezo popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, kama utafikiwa na ujumbe huu, tunahitaji kwa ajili ya kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji pia tuwe na mada za live, vifaa vya live tunahitaji kuvipata ili tuweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu.